Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ni mara nyingine tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa Waislamu na kuendelea kupata ibada tukufu kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ambayo tunaipata kwa mwaka, tunaitumia ndani ya mwezi mmoja tu katika miezi 12. Kwa kweli ni neema kubwa na ni faraja, Waislamu tunafarijika kujikuta tunapata ibada tukufu yenye uzito wa ahadi za Mwenyezi Mungu kama ibada ya kufunga. Leo sitakuwa na mengi, leo nitazungumza mada ya masikitiko, lakini nina faraja. Kwanza nitakuwa ni mtovu wa nidhamu au wa fadhila kama sikuwashukuru Waislamu wote waliomchangia mke wa marehemu Yahaya mpaka sasa, japo kuwa alichopata bado akijakidhi, lakini mimi na imani kitakidhi, kitakidhi, inshallah atafanikiwa tu kwa uwezo wa Mungu. Lakini niwashukuru sana kwa kweli, niwashukuru sana sana Waislamu wote, Waislamu wa Ulaya, Marekani, Uarabuni, Afrika, Tanzania, duniani, kila aliyeona hiyo clip ya mke wa Yahaya na akajiminya. Ni wakati mgumu sana, uchumi umekuwa ni shida sana, si Ulaya si Afrika, akasaidia kusapoti baada ya kuguswa na huyu mama kuwa ni mama wa Kiislamu ambaye yeye ni mjane, amefiliwa na mumewe. Kwa kweli niwashukuru sana, niwashukuru sana Waislamu, sina cha kuwalipa ila Mungu atakulipeni. Aliyetoa ahadi ya malipo ni Mungu, sio mimi. Na mimi nina imani nyinyi nyote hamkufanya kwa ajili ya kutaka sifa, ndio maana mmetoa kisiri, hamkutangaza kwenye machannel nini, ila Mwenyezi Mungu atakulipeni. Na wallahi malipo haya mliyofanya, subirini mtayapata duniani na kesho akhera. Na Uislamu una namna ya kusaidia. Kuna udugu wa aina nyingi. Udugu wa kwanza kwa Muislamu ambao Uislamu unatutaka tuzingatie, hata sadaka Mtume amesema inaanzia kwa watu wako wa karibu. Haiwezekani wewe na pesa ndugu zako wana njaa unasaidia watu baki, ni madhambi na ni kosa. Udugu wa kwanza unaotakiwa usaidie kama Muislamu ni udugu wa damu, yaani mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa shangazi yako, shangazi yako, baba yako mdogo. Kuna watu ambao hawana akili, akifiwa na mama na baba anasema basi sina kumsaidia huko kijijini, mama na baba wameshakufa basi. Wewe una akili, hata dini hujui. Mama baba akifa, hata kama yuko hai na una uwezo wa kusaidia, wallahi billahi, ndugu wa damu anatakiwa umsaidie. Sio jambo la hiari, ni amri. Mungu ndio kasema au mtume kataka hivyo. Watu wa karibu yako ni hawa. Tena Uislamu kaenda mbali zaidi, hata rafiki wa marehemu baba yako au mama yako, kama walikuwa wanakaa vizuri na baba yako na mama yako, wallahi Mtume anatoa uelekezo, anasema hata huyu kama amekufa mzazi wako, umuheshimu kama mzazi wako na umsaidie. Ni Uislamu. Sasa kama una dini yako ambayo imeamrisha maovu, wewe fanya tu. Udugu wa pili, kama Mungu amekujalia kipato baada ya kumsaidia ndugu wa damu, Uislamu unatuelekeza ni udugu wa kiimani. Huwezi kuona Muislamu mwenzako anadhalilika alafu wewe unakaa kimya na una pesa. Na ukikaa kimya ukaacha kumsaidia unapata dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tena dhambi unapata. Sasa kuna watu wengine hawana akili. Wao wanafikiri Uislamu ni kufuga ndevu, kuvaa kofia kama hivi, vilemba na kanzu, basi tunakuta tunadundika mijini, akiamua kumsaidia, nimsaidie nini? Kwanza huyo si miongoni mwetu. Sisi watu wa sunna. Huyo wewe sunna, mbona sunna ya kutoa uisemei? Sunna ya kutoa mbona uitaki? Ila we mtu wa sunna wa kanzu tu. Tusichague sunna nyepesi. Kanzu ni sunna nyepesi. Kufuga ndevu ni sunna nyepesi, iko katika maumbile. Kuvaa kilemba ni sunna nyepesi ya kupendeza. Kuoa wake wawili ni sunna nyepesi, sunna ya starehe. Fanya sunna ile ya kuweza kuifanya nafsi yako ijikute kweli inaumia kwa ajili ya kuitafuta hiyo sunna ya kutoa, ambayo ni faradhi kubwa na ni sunna. Sasa kuna watu wao hawashughuliki nayo, wakivaa kanzu na vilemba, basi sisi watu wa sunna. Sisi watu wa sunna. Sunna mbona mtoi? Mbona sunna ya kutoa mtaki? Maswahaba wa Mtume walikuwa walifilisika kwa ajili ya kutoa. Sisi salafi, sisi salafia. Salafia ni wema waliopita. Ni kweli wema waliopita unapaswa kuwaiga. Mbona waigi kwa matendo? Sasa Uislamu unatutaka hata ndugu wa Kiislamu, achana na usalafia wako, uibadhi wako, uanswali suna wako, sijui usufi wako, sijui wewe, madamu ametamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni haki ya kumsaidia katika udugu wa Kiislamu. Mtu wa pili, Mtume Uislamu unatuelekeza kwa haraka haraka udugu wa yani haki za mwanadamu mbele ya uso wa Uislamu. Baada ya kumsaidia ndugu yako wa kidamu, kuna udugu wa kibinadamu. Yani hata dini yake achilia mbali dini nini, udugu wa kibinadamu. Binadamu mwenzako umemkuta anapata dhiki bila kuangalia Ukristo wake wala Uislamu wake. Leo hii amekuja dada mmoja wa Kikristo. Wallahi na Mungu shahidi nimefunga. Kaja dada mmoja wa Kikristo kanikuta mimi nimevaa kanzu nimekaa nje ya msikiti wa Manyema pale tunapokula tunakunywa maziwa ngamia mwezi wa kawaida. Tumekaa pale, akaja akaangalia akaniita, Shekhe njoo, nikaenda. Nikamwambia nini? Binti mdogo miaka kama 17 16. Yule binti akaniambia, Sheikh, mimi nimefukuzwa na mume wangu. Tulifunga ndoa ya Kikristo, tumeachana, kanifukuza kwa naomba mnisaidie nauli nirudi Moshi. Lakini baada ya kumdadisi yule dada, kumbe ni muongo. Yule dada ni Mkristo kweli, lakini ametiwa mimba na watoto wa kihuni. Sasa anajutia, anahitaji arudi nyumbani. Alikuja kufanya kazi za ndani. Nikamwambia hili jambo ni vigumu mimi kusikiliza, lazima, sababu huwezi kumsaidia tu mtu mjui from nowhere, kama ametoka amefanya uhalifu huko, kuonekana wewe ndio umesafirisha mhalifu. Nikawaita wale Waislamu wenzetu pale nje, kulikuwa na Wasomali na Waswahili wenzangu, tukakaa tukamhoji, lakini tukamjua ni muongo, na kilichomfanya kusema ule uongo ni njaa, ni jinsi amepigika sana ule dada. Shekhe mmoja akasema, jamani, tumpende elfu 25 mpende. Tukamwambia dada, kama unafanya dhuluma, unadhulumu Waislamu, unaenda unadanganya Waislamu, kwa nini ukwenda kanisani? Akasema mimi ni Mkatoliki, mapadri hawatupi hela. Nikamwambia basi nenda. Sasa pale tulifanya udugu wa kibinadamu. Waislamu hawana shida na ukitaka kujua udugu wa kibinadamu, angalia siku ya Ijumaa na kipindi cha Ramadhani, Waislamu kwa Wakristo wote wenye matatizo wanajaa misikitini na wanaomba misaada na wanapatiwa. Wala Muislamu haulizi wewe dini gani, jina lako, kwa nini unasali au usali. Ule ni udugu wa Kiislamu, udugu wa kibinadamu. Mungu ameutaka udugu huo. Nimekumbeni nyote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adamu na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Kwa hiyo ukimwona binadamu mwenzako ana shida, unayo haki ya kumsaidia. Kuna ule uzalendo wa kinchi. Uzalendo wa kinchi, huko nchi za watu umekutana na Mtanzania mwenzako, Muganda mwenzako, Mnyarwanda mwenzako, Msomali mwenzako, bila kuangalia dini yake, madamu ni taifa lako, mnatoka taifa moja, unalo haki la kuonesha uzalendo, kumsaidia. Wala mtu asikwambie ukabila, hapana, ni mtu wako wa karibu, mtu wa taifa lako, unayo haki kumsaidia. Hata kama akiwa ni mvuta bange, muuza unga, usimpe pesa. Kama ana njaa mwambie twende uingie hotelini, ni haki yake ya kimsingi. Mnunulie chakula ale, mpe nasaha, acha mambo anafanya si mema, basi yaliyobaki ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kuwashukuru sana sana Waislamu mliojitolea kumsaidia huyu mama, na naombeni endeleeni kumsaidia, endeleeni kumfariji jambo la kufiwa mume na mume wake alikuwa ni maskini. Lakini leo nitatoa nasaha. Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kuzirudisha amana kwa wale wanaostahili, na mnapohukumu Waislamu hukumuni kwa haki. Mungu anawataka watu wazirudishe amana, wasing'ang'anie amana. Na hapa ndio mada yangu itaanzia hapa. Ndugu zangu Waislamu, naomba sasa mnisikilize kwa umakini sana. Na kwa ukweli, kama tukuelezana ukweli, Waislamu tuna mchakato mgumu mbele ya safari. Tutafikia hata miaka 200 tutabaki ni kujisifu, tumesoma, tumesoma. Waislamu walitaka uhuru, walisema maelezo tu, tunafaidika na nini? Oh, Nyerere alitufanyia hivi. Ni maelezo pauko pakawa, hayo hayana faida yoyote katika dini. Lakini turudi tujikague na sisi tujifanyie research. Ni kweli tumesimama katika haki hata tukilalamika? Sababu huwezi ukalalamika wakati wewe unayelalamika sio sehemu ya malalamiko. Kumbe na wewe ni sehemu ya tatizo unayelalamika kwamba tulionewa au tunaonewa, na wewe unayelalamika ni sehemu ya tatizo, ni mtu mbaya, ni adui, unaziwia neema katika Waislamu na Uislamu. Kumbe wewe ndio kigingi cha kuziwia dini, kwa sababu tu unajua Kiarabu, unajua Kiingereza, unajua Kiswahili fasaha, basi Sasa inafikia mtu anakuambia kwamba bwana, unajua tusitahili, Uislamu unahitaji kumstiri mwenzako. Kumstiri Muislamu ni sawa kabisa, tena ndio dini, lakini unamstiri mtu anaye gani? Si tu linayotakiwa hapa, Muislamu mwenzako kapata tatizo, nitakiwa mstiri. Mfano Muislamu mwenzako kafukuzwa kwenye nyumba, anahangaika kutafuta kodi, inapaswa ukamlipie kama una uwezo, umemstiri. Tena ile aibu ibaki ya wewe na yule aliyefukuzwa. Au leo umemkuta Muislamu mwenzako anazini au ameiba kafanya dhambi ya dharura, inapaswa umuite bwana Abdalla njoo. Sivyo hivyo bwana, yale ni maovu yake baina yeye na Mungu. Lakini mmeteua viongozi, mmewakabidhi amana, wanaimaliza ile amana, alafu Waislamu wanasababishiwa matatizo na madhara makubwa. Wewe unaweza ukaikemea au ukaziwia, alafu unakaa kimya kwa kusema eti nikisema nitaonekana na gawa watu. Wallahi wewe ndio unaipata dhambi. Sasa unaodhulumu Waislamu ni wewe, kwa sababu watu wanaodhulumiwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada, ni waja wema, wanakwamishwa na huyu mtu mmoja ambaye anajifanya kasoma dini. Sasa nataka nizungumze hapa, ndio mchezo unaochezwa Tanzania. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapouona uovu unafanyika, basi la kwanza uondoe kwa mkono, kwa imani dhaifu kidogo ukemee au uchukie kwa imani dhaifu. Kwa imani dhaifu uchukie. Lakini wanavyuoni wakaenda mbali wakasema uondoe kwa mkono lile linaloweza kuondolewa lisilete madhara katika jamii. Kama unaona kuondoa kwako kwa mkono kutaleta madhara, ni bora unyamaze. Hiyo ni kweli kabisa, hatuwezi kupinga. Wengine watu wa falsafa, wataalamu wa mazungumzo wakasema kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Na wengine wataalamu zaidi wakaenda mbali, wataalamu wenye kusema wakasema si kila pahala panapaswa kusema ukweli. Kama unaona kusema kwako uongo ndio kutaleta nusura kwa hii jamii, basi ni bora ukae kimya, unyamaze ule ukweli, uone upite, ili jamii iendelee kuwa salama. Hayo yote tunayajua ni kweli, lakini kwa hali ilipofika Waislamu hatuwezi kukaa kimya. Misikiti imefikia kiwango kibaya ambacho Waislamu wamepoteza mwelekeo. Waislamu kila msikiti watu wanalia, matajiri wanalaumiwa kwamba wasaidii. Hii ndio nukta yetu. Je, ni kweli matajiri hawasaidii Uislamu au Waislamu? Kwa sababu tusio tunawasema tu watu, tunaposema matajiri hawasaidii, hali ya kuwa wanasaidia, wakisikia maneno hayo wanaumia sana, wanaumia sana, wanaumia sana. Mimi huwezi kuniambia mtu kama Bakhresa hasaidii, samahani kwa kumtaja jina. Huwezi kuniambia mtu kama Oilcom hasaidii, samahani kwa kuwataja majina. Ni watu wanaosaidia, wanajenga misikiti, na matajiri wote wa Kiislamu wanasaidia sana. Hata hao matajiri wa nje wa Arabu wanasaidia sana, si tunajua. Lakini bahati mbaya nikuelezeni tu ukweli, baadhi ya viongozi wa kidini siku ya Kiyama watakuwa na wakati mgumu sana. Unamkuta kiongozi wa dini ana nyumba nne na nyumba tatu, alafu kwa sababu eti anavaa kanzu chafu anatia huruma ili wadanganye watu Waislamu matajiri wasaidii. Uongo, fanyeni utafiti, hasa Ramadhani hii kuna watu wanapewa mapesa mengi ya kuwagawia Waislamu, lakini wanazuia ile neema ya kujenga mashule, wanazuia ile neema ya kujenga mahospitali, wanazuia ile neema. Wacha tueleze ukweli, tuache kuwalaumu Waarabu wasaidii, matajiri wa Tanzania wasaidii, matajiri wanasaidia usiku na mchana. Tena bahati nzuri nataka nikuelezeni, wallahi billahi taalahi thumma wallahi, hata viongozi wa kiserikali au mawaziri wenye majina ya Kiislamu mnawalaumu bure. Mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madamu ni Waislamu, wanasaidia sana Uislamu, wanawasaidia sana Waislamu mashehe ili wafikishe ile amana, lakini haifiki, wanakula. Hata viongozi wasiokuwa Waislamu, hata viongozi wasiokuwa Waislamu wanawasaidia sana baadhi ya Waislamu, wanakula. Sasa navunja ile kauli ya kusema kwamba oh, Waislamu Wakristo wanatuhujumu serikali. Waislamu, hakuna Mkristo anayewahujumu, labda Mkristo mmoja mmoja, na ile ni itikadi yake, hakutumwa na serikali wala na kiongozi yoyote. Nataka nianze hapo ili mlije, na nitakupeni mifano ya kutosha kwamba Waislamu tunahujumiwa, tunaiua dini wenyewe. Mfano, misikiti ipo Dar es Salaam mingi sana, nitataja baadhi ya michache ya misikiti. Tukianza na msikiti wa Kichangani hapo Magomeni Islamic Center. Ule msikiti hatukujenga Waislamu. Ule msikiti umejengwa na Shahati, mama wa Kiarabu kutoka falme za Kiarabu alijenga. Na hata tena hilo eneo lilojenga inasemekana hakutaka lilitakikana eneo liwe kubwa kuliko hilo, paweko kituo cha mayatima, iwe jamii ya mosque kweli kweli. Lakini watu wakafanya figisu pakajengwa kieneo kidogo. La kwanza. La pili, Msikiti hatukujenga sisi, ile shule inatakiwa wasome watu maskini, wanyonge na mayatima na watoto wa kimaskini. Lakini ile shule hatukujenga sisi wala msikiti. Yale maduka yote yamezunguka msikiti yale, wallahi nendeni mkamuulize imamu au shehe, mpaka leo yale maduka wanakula watu wachache sana, wala msikiti haufaidiki chochote, wala Uislamu haufaidiki chochote, wala Waislamu. Kuna mradi wa kulaza magari pale, watu wanachukua ile pesa wanapiga. Acha hiyo, kuna shule, ile shule iko pale, ile shule itakiwa watu wasome bure. Utashangaa gharama yote ile ya nini, wakati ile shule hatukujenga wala ukujenga, kwa sababu kama umejenga wewe utasema nataka nirudishe gharama, lakini pale shuleni hata ukifanya ada ya shule shilingi 500,000 tu ili ipatikane pesa ya kuwalipa walimu, inawezekana watoto wakasoma na wakapata elimu bora kabisa, na walimu wakajitolea kwa moyo wa dhati wakalipwa mishahara yao. Lakini ile shule hai inalipiwa ada zaidi ya milioni 1. Sasa utasema hao kweli wanalenga dini au Waislamu tunalenga dini kama sio matumbo yetu? Na ile pesa yote inaishia matumboni kwa viongozi wanaojiita viongozi. Kama sio ufisadi ni nini? Acha hapa, twendeni Mtambani. Mtambani, ile shule Mtambani tumejenga sisi sote, na mimi nikiwemo na Waislamu wote. Dar es Salaam tumejenga ili kuwakomboa Waislamu wapate elimu bora watoto wa Kiislamu, kwa sababu mashule ya government hayana dini kama serikali ilivyojitangaza. Watoto wanapokwenda kusoma kule, bahati mbaya somo la dini linakuwa halipo. Kwa hiyo pale tukijenga shule zetu, watoto wa Kiislamu watasoma Qur'ani, watasoma lugha ya Kiarabu ambayo ni lugha tukufu, watasoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masomo mengine. Lakini bahati mbaya hii shule kama pale Mtambani, kaguse ada. Ada karibuni ni zaidi ya milioni 1. Nje pale kuna maduka. Nje pale kuna eneo limepangishwa showroom ya magari. Kuna magari yanalala mle. Hii pesa yote inakwenda wapi? Inasemekana pale kwa mwaka inaingia karibuni bilioni 1. Bilioni 1. Ingelikuwa hii pesa inatunzwa na kuheshimiwa, mke wa Yahaya, mke wa Sheikh Omar Bashiri, wake wa mashehe wote waliofariki mashehe, watoto yatima wote wa mashehe wangesomeshwa kwa gharama hizi, watu wasingesumbuliwa kuombwa ombwa pesa. Na kama tutakaa kimya, haya itakuwa ni ujinga na ni udhaifu. Ni sawa vile serikali ni ya kwetu sote. Ikisema kwamba waziri wa mambo ya ndani hela yote inapatikana achukue yeye na mke wake na watoto na kakundi kake pale, maafisa wa polisi, pesa inapatikana waziri wa mambo ya nje wachukue wao, inayopatikana kwa wizara ya utalii ichukuliwe na watu wa utalii pale na askari wadogo wa maliasili. Hivi nchi ingeenda jamani? Nchi inakwenda kwa sababu pesa inayokotwa kote ndio inakusanywa sehemu moja, inachangwa, maendeleo ya nchi yanaonekana, barabara zinajengwa na kadhalika, vituo vya polisi, mahospitali, madawa na kadhalika, na huduma za kijamii. Na hali kadhalika katika Waislamu na Uislamu, hii pesa yote tunaoisema hapa kama ingetunzwa, hakuna kijana hata mmoja wa Kiislamu angekuwa na njaa nchi hii. Kungekuwa na mikopo isiyokuwa na riba milioni 15 20, wallahi vijana wa Kiislamu wangefanya biashara za kutosha nchi na zaka ingelipwa na Waislamu wote wangesoma bila tatizo. Lakini haya yote hayasemi, ukisema inakuwa nongwa. Njoo msikiti wa Mwembe Chai pale, maduka karibuni, maduka yako zaidi ya 30. Maduka karibu 30. Duka moja mtu anaweza kapanga kwa shilingi 300,000. Yafanyie hesabu kwa haraka haraka, maduka 30 ndani ya mwezi mmoja yanakwenda karibu shilingi milioni 9. Kwa shilingi 300,000 tatu, maduka 30 msikitini yakiwepo. Mwezi mmoja ni milioni 9. Ipige kwa miezi 10 ni milioni 90. Chukua na ile miwili inakuwa karibuni 18. Karibuni milioni 100 na kitu kwa mwaka. Hii pesa ni ndogo kama italindwa vizuri na wataalamu, ikapangiwa mikakati na ustaarabu mzuri, lakini pesa yote inaenda Mwembe Chai, inaliwa na watu wachache. Ukihoji mtu anakuambia anakwenda Bagamoyo kukologa. Wallahi mpaka watu wanafanya shiriki katika misikiti. Mtu hatoki. Ukimuomba katibu wa msikiti au uongozi tusomeeni mapato na matumizi, hasomi. Bado msikiti kama huu anasimama mtu msikitini, hata balbu ikiungua anamlaumu tajiri kwamba kuleta tuweke balbu. Choo kinajaa maji yana katika ile pampu ya mashine ya kupandisha maji, anakwenda kuomba tajiri au Waislamu wanachangishwa ile shilingi 2 wanauza mahindi. Sasa dini itakwenda kwa namna, ndugu zangu Waislamu? Lazima tulinde heshima ya dini na mali za Waislamu lazima zilindwe ili zilete manufaa ya Kiislamu. Nendeni pale Mwenge, nendeni Mwenge mpaka leo kulikuwa na msikiti, kulikuwa na shule, watoto wanasoma na kadhalika. Ile shule imevunjwa na msikiti umevunjwa. Wallahi, kwa uhuni wa hali ya juu, badala ya kuanza kujenga nyumba ya Mungu watu wafanye ibada eneo lile hakuna msikiti. Eneo lile hakuna msikiti.
Watu wameanza kujenga maduka ili wapige hela badala ya kuanza kujenga msikiti, na maduka yamekwisha, na hiyo pesa yote inaliwa na wajanja wachache tu. Wallahi billahi, mtakwenda siku ya kiyama kuhojiwa maswali. Na mimi nakwambia ni ukweli, viongozi wa namna hii siku ya kiyama, siku ya kiyama kwa kweli kuivuka jahanamu itakuwa ni shughuli. Badilikeni, turudisheni amana za Waislamu, tuone Waislamu huruma, tuone Waislamu huruma. Hiyo ni misikiti michache. Misikiti yote Dar es Salaam ina 80% ina maduka, lakini hakuna maendeleo. Sasa ukiyasema haya, mtu anakujaje, atakupeleka wapi, atakupeleka wapi, atakupeleka wapi? Sasa mimi nazungumza, sikutaja mtu jina, lakini nazungumza uhalifu na ufujaji wa mali za Waislamu. Matajiri wanatoa sana sadaka, wanatoa sana pesa. Katika dini inaongozwa kwa kutoa, Waislamu wana huruma na wanatoa mno, lakini wapokeaji ndio wanaowavunja nguvu wale wanaotoa. Kama kweli matajiri wangekuwa hawa wapokeaji wa hii amana, ni kweli wanapokea kwa ajili ya Mungu, basi pasingekuwa na malalamiko kwamba mchangieni mke wa Yahaya, mke wa nani, mke wa nani. Na niende kwa haraka nilisema hili mfano, tulikuwa na shekhe mmoja Mwembechai anaitwa Shekhe Omar Bashir. Naomba mlisikilize historia. Omar Bashir alivunjwa mguu na polisi. Alikuwa anakimbizwa, akakimbia, akaruka ukuta, akavunjwa mguu, akawekwa Muhimbili akiwa amefungwa pingu. Ni mwana wa chuoni, ni shekhe mkubwa. Baadaye Shekhe Omar Bashir alitoka, mguu akawekewa chuma, akaambiwa chuma hiki kisikae mwaka, kikizidi mwaka kitakuletea madhara na kitakuletea hatari ya kupoteza maisha. Walimwambia sawa wataalamu. Omar alipotoka hali yake ikawa mbaya, alikuwa hana chochote cha kushika, kazi yake ni dini, maskini, maisha yake yote amepoteza kwa ajili ya Mungu. Sheikh Omar Bashir alianza kuomba michango. Na kuelezeni ukweli, sitaki kuwataja na nawajua mashekhe na misikiti aliyopita alipita. Wallahi kuna msikiti mmoja mimi nimo kwa macho yangu, alichangishiwa shilingi 300,000, watu wakaila wakampelekea 100,000. Watu wakamwambia sasa si umesema, sasa hiyo ingine iliyobaki tafuta wewe mwenyewe. Ile 100,000 ya Sheikh Omar ikawa ni ndogo kwenda kutoa kile chuma. Ikabidi aweke riski ili apate riski, mkono uende kichwani. Imekwenda wahubiri wakaanza kuangalia kuna huku, wakawa pesa ikikusanywa hawaiendi kwa muda unaotakiwa. Omar Bashir ikamsababishia kifo. Ni kile chuma, watu wasisingizie kwamba eti aliuawa na Wakristo wa serikali, ni uongo. Omar Bashir amefariki kwa uzembe wetu na unafiki wetu na ubinafsi, na Mungu atunusuru na tusamehe. Na kwenda Sheikh Omar Imani Petro. Imani Petro kama nilivyowaambia siku ile alipatwa tatizo la utumbo. Daktari Muhimbili alieleza vizuri. Hata vyeti vyake mkienda kama vipo mtavikuta. Huyu bwana utumbo ulijifunga wakati ule Muhimbili bado hapajakuwa na taaluma hiyo. Akaambiwa aende India. Yeye alikuwa ni mhadhiri, wahubiri wakawa wakichangisha pesa zinapigwa. Tusitake kudanganya watu, hatutaji majina ya watu, lakini tunaongea ukweli. Wahubiri sio watu, tubadilike. Mimi nilo taliendelea kulisema mpaka tubadilike. Imani Petro akafa. Alivyokufa watu wakajibalaguza kwenda kwa wingi ili wauze sura. Watoto wa mjini wanasema anatafuta kiki. Mwingine wewe nitachukua watoto wake niwasomeshe, yeye anafanya hivi. Lakini watu walipotoka wengine hata zile ahadi hawakutimiza. Hata ahadi hawakutimiza kwa unafiki. Acha hilo, nakuja kwa kijana mmoja anaitwa Chuki Athumani. Chuki Athumani mnamfahamu na mnamjua, na ni kijana aliyepigwa risasi pale kwenye yale mapambano ya Mwembechai mwaka 2000 kama sikosei na 8. Ilikuwa 2008. Of course 2008. Pale Mwembechai, wakati kama sikosei ni muda mrefu, wakati yale mapambano ya Mwembechai. Alipigwa risasi ya kiuno, ile risasi ikaingia hapa ikatokea kwa bahati nzuri kijana hakufa. Alikuwa yuko form 2 anatoka shule, akavunjwa kiuno. Akachukuliwa kwa dhuluma aliyofanyiwa, akaenda akawekwa hospitali Muhimbili, amefungwa na pingu kitandani. Na picha zake zipo. Huyu kijana alikwenda Mkapa pale hospitali akamuona, alikwenda IGP Inspector General Maita akamuona. Mkapa alipofika pale aliongea na baadhi ya Waislamu. Huyu kijana inasemekana, mimi nipo wakati ule, Mtambani amefanyika makongamano makubwa sana, Kichangani makongamano makubwa sana na maeneo yote, na Waislamu wamemchangia hela nyingi zaidi ya milioni hata 20. Chuki Athumani apelekwe hospitali, isemekana apelekwe India. Huyu mtoto akupelekwa, ile pesa watu wamepiga. Wallahi, na hapa mwezi wa Ramadhani, billahi tallahi, mtakwenda kesho mkajibu mliokula pesa ya Chuki Athumani. Chuki Athumani nimekwenda kumtembelea mimi nyumbani kwake miezi mitatu iliyopita, yuko Tabata.
Ameniambia sana kama alipewa hela ilikuwa ni shilingi 200,000. Na amerudi tena Mtambani kuomba msaada, wakamwambia hapana, hatukupi chochote hapa, endelea sehemu nyingine. Mtu mlemavu, pesa iliyochangiwa mmekula, anarudi tena ili mumsaidie, hamtaki, na pesa imetolewa na Waislamu. Na hata paka juzi msikiti wa Mtambani unaendelea mgogoro. Anaomba katibu aeleze mapato na matumizi ya mwaka mzima. CAG aende akawakague mali ya Waislamu wanavyoifujisha pale. Sasa utasema hii ndio dini? Huu ndio Uislamu? Watu wanachangisha paka kapeti pale Mtambani, kapeti la msikiti, msikiti wa Mtambani, kapeti linachangwa, wanataka wachangisha Waislamu. Mapesa chungu mzima kwa mwaka karibuni bilioni 1 inakusanywa. Hawataki hata kununua hata kapeti. Hata umeme ukikosekana luku wanaomba. Sasa tutawasumbua Waislamu mpaka lini? Pesa inataka heshima. Chuki Athumani, kama mtafikiri nasema maneno ya uongo, muulizeni nyinyi wenyewe namba zake za simu hizi hapa. Mlioko nje, mlioko ndani ya nchi, mpigieni kwa WhatsApp, yeye anayo WhatsApp, au kwa simu moja kwa moja mpigieni, muulizeni wewe ndio Chuki Athumani, na kama nitasema uongo mwambieni bwana tupigie video call tukuone kama kweli ni wewe. Wallahi mtamuona. Namba zake za simu hapa. Anaozea ndani. Chuki Athumani, kijana wa Kiislamu, kadhulumiwa na wasiokuwa Waislamu na Waislamu wamemdhulumu jasho lake. Kwa Mungu kuna salama. Haya, kwa nini tusiyaseme mambo mabaya kabisa kama haya ya Kiyahudi? Usi Uyahudi. Namba zake za simu Chuki Athumani ni 0675, yani 0675 0675 99 53 38. Nairudia tena namba ya Chuki Athumani. Hiyo hapo kwenye simu sio ya Chuki Athumani, hiyo namba yangu mimi Sheikh Mwaipopo. Naongea kwa ufasaha ili mnielewe. Nataja namba za Chuki Athumani ili mumuulize aliyomkuta na pesa aliyodhulumiwa. Watu wanaenda kuwaomba msaada wanakataa. Chuki Athumani ni mtoto wa Kiislamu, amedhulumiwa, ameonewa. Alafu tunasema mtu ngasa mpeleke kwa Mama Samia. Samia ndo alimpiga bunduki. Mpeleke serikalini, serikali ilishamsaidia, watu wamekula hela. Sasa mnataka tusiseme hata haya? Nairudia tena mbaki, muulizeni yeye mwenyewe, hata kwa video call mtamuona live jinsi anavyosereka matako, anatembelea baskeli matairi matatu, muangalie. Ni 0675 99 53 38. Hiyo namba ya Chuki Athumani. Ndugu yangu, nimesema haya kwa uchungu. Na la mwisho, wahubiri kwa unafiki. Wahubiri kwa unafiki tupunguze. Kuna mhubiri mmoja nimemuona anapita pita huko Uswahilini. Juzi nilimuona Tanga kwenye mkutano wa Chadema, na nikamuona yuko Buguruni kwenye mkutano wa Chadema, na ameandaa mtandao mzuri wa kwenda kufutulisha watu futari. Wapi? Kuwafutulisha watu futari Kilwa, akitoka Kilwa aende na kusini, ili kuwaona Waislamu ni wajinga wananunuliwa kwa kula futari. Nataka nimalize na hili, nakuonyeni Waislamu, msile futari ya Chadema wala futari ya hawa wanasiasa. Na huyu kijana ni mhubiri, nilimsikia anasema hivi, nisikilizeni kumalizia kwa mimi. Yeye ni mhubiri kweli, nakubali, na akasema yeye ni shekhe, anajisifu, lakini sio shehe. Hakuna shehe anaweza kuwa Chadema. Wewe ni muongo. Na nataka nikueleze Bwana Mbowe, huyo kijana ni muongo, anakudanganya. Hakuna Muislamu mwenye akili hata mmoja anaweza kukusupport. Na nasema huyo kijana ni muongo. Anasema kwamba eti CCM au si mimi sio mwana CCM wala Chadema wala sio, sina chama chochote, lakini nakuelezeni mambo ya unafiki, acheni. Nimemuona anawaambia watu eti waiunge mkono Chadema Waislamu kwa sababu Chadema ndio chama kitaleta ukombozi kwa Watanzania, na anatembea na Chadema, amewashawishi wakapike futari huko ili kwenye miji ya Waislamu ikiwemo na mji wa Kilwa, ili kuwahadaa, kuwaondoa, ili waichague Chadema kwenye uchaguzi mdogo au uchaguzi mkuu, kwa kisingizio eti ndio chama imara kitaleta ukombozi na kuondoa dhiki kwa Watanzania. Lakini ni maneno yako na ni njia zako. Na anasema kwamba watu walisema Chadema chama cha Wakristo ikiwemo CCM ni propaganda zao, lakini yeye kama mhubiri amegundua kwamba Chadema sio chama cha Kikristo. Huyo mtoto ni mnafiki, huyo mhubiri huyo, na yeye ndio aliyesimama wallahi akiwa chama cha wananchi kafu wakati ule, anawashawishi watu waondoke Chadema Na yeye ndio alisema Chadema ni chama cha Kikristo. Leo kageuka anasema walisema. Walisema kina nani? Ni wewe ndio uliwaambia watu Chadema chama cha Wakristo. Sasa umekwenda tena unakataa sio wewe. Huu ndio unafiki. Dini imekushinda kutangaza, utaweza siasa? Angalieni unafiki sasa. Kwa wale wahubiri wetu wa kidini, tunataka tuna wahubiri wa kidini, wahubiri wa kidini, angalieni unafiki huu. Huu ndio unafiki. Unawaambia watu eti watu walisema, nani aliyesema Chadema cha Wakristo? Labda wanao ushahidi. Ushahidi ulikuwepo. Baada ya kusema watu, ushahidi ulikuwepo. Sasa wewe unavyotuambia kwamba watu waende Chadema, kuna nini Chadema tena? Yaani kwa sababu umeenda wewe ndio na sisi twende. Ukienda kwa shetani na sisi tukufuate kwa shetani. Acheni njaa. Haya ndio mambo yanayoumiza dini, yanayoharibu Uislamu, kutafuta pesa kwa lazima, kuto kuzingatia misingi ya dini. Na kama hatuna huruma Waislamu sisi wahubiri na mashehe na wahubiri wa dini, wallahi tutafanya kazi bure. Sababu kazi kubwa ya Uislamu ni huruma, kazi kubwa ya Uislamu ni kusema ukweli, kazi kubwa ya Uislamu ni kujitoa kwa ajili ya umma. Ndio kazi ya dini. Dini yoyote kama haina huruma, na wewe unayesimamia hiyo dini kama huna huruma, basi wewe utakuwa utangazi dini, unatangaza maslahi yako. Ni bora tuyaseme haya kwa sababu watu tumemwamini sasa Mungu na Mtume. Tulikotoka kulikuwa na maslahi makubwa ya kudhulumu watu. Sasa tuko katika haki kwenye maslahi makubwa ya kusimamia haki. Hii inayosema ni haki na Mungu ni shahidi, mmewadhulumu hawa Waislamu. Hawa na uchuki Athumani mmemdhulumu, mtakwenda mkajibu kesho kwa Mungu. Mnaojifanya wanaharakati kumbe ni wanafiki. Misikiti sasa inatumiwa kama vitega uchumi. Waislamu wanadhulumiwa, maskini wanakosa haki zao, mayatima wanakosa haki. Hivi kwa akili ya kawaida, tajiri atatembea mitaani aende na gawa zaka kwenye misikiti? Si lazima liwepo kundi, na Mungu amesema katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60, hakika sadaka hupewa watu wao masikini, wale masakini, wale fukara na wale wanaozikusanya. Kwa hiyo wanaozikusanya ni watu gani? Watakusanya sadaka wahuni, ina maana ni mashehe, viongozi wa dini, maimamu, wahubiri. Lakini watu wanakusanya sadaka, wanakusanyia matumboni mwao, wanakusanya kusanyia matumboni mwao. Baadhi ya watu waache mchezo huu, wamwogope Mungu. Kuna watu wataumia sana, watatukana, watapanga njama. Sasa kama wana mpango wa kufanya lao wafanye. Mimi najua ni wadui na hii ni vita. Na hakuna vita, hakuna ukweli usiokuwa na gharama. Ukweli wowote una gharama. Na gharama ya ukweli ni kuchukiwa, kufanywa miundombinu, kutengenezewa zengwe, kufanywa lolote lile ili wapate kunusurika. Lakini hakuna linalo kupata na linalo kukosa mwanadamu lolote ila ni biidhnillah, ila ni idhini ya Mungu, ila ni utashi wa Mungu. Lolote linalokupata na linalo kukosa ni kadari. Hata hapa nasema hii ni kadari ya Mungu, alishakadiria niseme haya. Kwa hiyo sina wasiwasi. Mimi naitwa Saidi Mwaipopo. Niliitwa Tom Mwaipopo. Sasa naitwa Saidi Mwaipopo. Kwa hiyo katika Uislamu daraja ya ukweli ndio daraja ya dini. Watu wanahujumiwa sana. Mwisho nimalize na kusema kwa wale ambao kweli wana maradhi, wana matatizo ya maradhi ya kishetani. Sitaki kutaja kwa urefu sana leo, muda wetu umekwenda. Maradhi ya kishetani kama majini, au mtu anahisi kwamba ana sihiri mwilini mwake, basi atatupigia kwa namba yetu ya WhatsApp hiyo, yuko popote pale, tutasaidiana naye. Na kwa wale watu wenye matatizo ya kisukari, tezi dume, vidonda vya tumbo na matatizo ya mshipa wa ngiri, yani hernia, mtu hapati choo vizuri, tutampatia dawa yetu popote pale kwa kutumia DHL. Na wale ambao walali vizuri kwa ajili ya mashetani, wanashindwa kufanya tendo la ndoa, utaenjoy kabisa katika tendo la ndoa inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni kundi la kidawa, ni kundi. Kwa usiwe na wasiwasi. Tulia, Mungu yuko na wewe na tutafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Popote ulipo sisi tupo. Tutakuhudumia tu. Kama una tatizo lolote, wewe tupigie simu inshallah. Mtu anatafuta pesa apate, akipata pesa ikai, maumivu makali ya kichwa, tumbo kunguruma, kuuma huku na huku, kusikia vitu vinatembea mwilini, mtoto wa kike kushiriki tendo la ndoa na kusikia maumivu makali sehemu za siri, kuto kulichukia tendo la ndoa, kuto kuoa wala kuolewa, kuzaa watoto wanakufa, kuharibu mimba bila sababu, na mambo mengi sana mengi sana ambao unahisi kwamba huu ni ushirikina. Mtoto wa kike akiishi na mwanaume wanavurugana, kuwa na hasira sana kwa mwanaume au mwanamke, hayo yote yanatokana na ushirikina na sihiri. Tupigie namba yetu ya simu hiyo hapo, nasi tutakusaidia. Mwezi wa Ramadhani inshallah, Mungu atujalie tupate tule sikukuu yetu ya Eid, na tutaendelea kusema ukweli, tutasema ukweli, tutasema ukweli. Najua ukweli unauma. Korola kweli ni dawa, lakini korola kweli ni chungu, lakini dawa. Niwashukuru sana wote mliochangia na wote mlioguswa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila kheri, na wale ambao wana Mungu atawapa riziki ya halali inshallah. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.